Mazoea, vilabu vyetu vinakuwa kwa kasi kubwa sana. Tusipoangalia na tusipo keep up na hii pace ya namna ambavyo vilabu vyetu vinakuwa, tutakuja kuwa kituko miaka ya hivi karibuni. Miaka hivi karibuni tu tutakuja kuonekana kama upepo ambao tulikuja tukavuma afu tukapotea.
Mm.
Umeelewa? Kwao ni kitu ambacho mimi sipendi nije kuona vilabu vyetu vije vizungumzwe katika namna hiyo. Nikisema hivyo nazungumzia kwa ushindani wa kibara, yani Africa continental football.
Mm.
Sasa hivi Simba na Yanga jinsi ambavyo zinazungumzwa kwenye ngazi za vilabu CAF, tofauti na ilivyokuwa ikizungumzwa miaka 5, 6, 8 nyuma. Umeelewa sijui?
Ndio.
Namna ambavyo mataifa mengine yanatamania Simba na Yanga zinavyokwenda, namna ambavyo mataifa mengine wanatamania soka la Tanzania. Nikisema soka la Tanzania, wengine wanaweza wakakwambia timu ya taifa au wakafananishia namna gani. Namna ambavyo ligi yetu inazungumzwa sasa hivi na mataifa mengine si sawa na ilivyokuwa ikizungumzwa miaka michache au 10 tu nyuma hapo.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Miaka 10 tu nyuma hapo sisi tulikuwa tuna struggle na ligi za Afrika Mashariki hapa, kuna zingine zilikuwa zinatuzidi. Sasa hivi inaonekana tuko miles ahead ya Uganda, miles ahead ya Kenya. Umeelewa? Miaka kadhaa tu nyuma hapo tulikuwa tunatoana jasho na wakina
Eh.
wakina Villa, umeelewa, wakina Gor Mahia, unaelewa sijui. Tulikuwa tunatoana nao jasho wakiwa wamekuja kwenye zile Kagame Cup hapa. Lakini sasa hivi au wakina Gor, wakina Villa, wakina URA wanatamania vilabu hivi vya Simba na Yanga vilipofikia. Yaani ni kama vile tumewaacha parefu mno. Na mpira wetu sasa hivi, angalia tu hata juzi kati tu hapo mkataba ambao ulikuwa umeingiwa wa ligi ya Tanzania na mkataba ambao ulikuwa umeingiwa na ligi ya Kenya kwenye haki za matangazo. Totally different. Sasa hivi watu Ghana wanaiangalia ligi yetu na kuanza kuisifia mazingira yalivyo na vilabu vyetu vya Simba na Yanga jinsi ambavyo vilipofikia. Tunaanza kuattract wachezaji kutoka West, wanaona huku kumbe ni sehemu ambayo mtu unaweza ukaja ukacheza na ukatoka. Umeelewa sijui? Kuna vilabu navyo Afrika Kaskazini vinaanza kuangalia kumbe kuna possibility ya sisi kusajili wachezaji kutoka kwenye hivi vilabu. Berkane, Al Ahly wameonyesha mifano. Kwa hiyo you never know, baadaye kuna vilabu vingine tena. Kwa hiyo kuna namna ambayo inabidi tujiimarishe sana kwenye aina ya wachezaji ambao tunaleta, kwenye aina ya makocha ambao tunaleta, wawe ambao ni makocha ambao wanaweza wakaleta ushindani wa kiufundi kwenye ngazi kubwa ya soka la kiushindani Afrika kwenye michuano hii ya CAF. Hicho ndo kilio changu mimi kikubwa sana
Umeonyesha kama unahisi kuna ukakasi kuleta mtu ambaye, kumrejesha mtu ambaye alikuwepo.
katika watu ambao wamepita pita miaka hivi karibuni.
Fitness coach.
Makocha hao ambao wametoka hapa na kupita mkule, wanafanya nini huko waliko sasa hivi?
Eh.
Walifanya nini huko walikoenda baada ya kutoka hapa? Na walitoka katika mtindo upi? Hivyo ndo vitu vya kuangalia. Na kama vile ambavyo tunaanza kupanda daraja la kuchukua wachezaji, tuanze pia kupanda daraja la kuchukua makocha. Makocha ambao historically wameshacheza the semi-finals za CAF, the finals za CAF, au wameshawahi kutoa ubingwa wa CAF. Kama saizi ukienda kupropose mchezaji yoyote kwa ajili ya kusajiliwa, watakwambia ana experience ya CAF, amefika level zipi kwenye tournament za CAF. Umeelewa? Ni kama vile unavyokaa hapo katajua wasifu sijui wakina let's say Lomalisa sijui kacheza CAF final akiwa na AS Vita, ni bingwa wa CHAN akiwa na Congo, you understand?
Eh.
Sijui utatajua wachezaji wengine wengine. Ukisikiza zile CV zao ndo vitu ambavyo natamani nianze kuvisikia pia kwa makocha na hata kwa hawa fitness coaches. Yaani huku kwenye technical bench pia tuanze kusikia kama hivyo. Experience yake ikoje, ameshawahi kuachieve nini akiwa na timu gani? Sijui unaelewa. Asije mtu akwambia nilikuwa bingwa nikiwa Kenya.
Eh.
Kenya tushapita. Yaani mtu akiniambia ulikuwa bingwa Kenya, ulikuwa bingwa si Uganda wapi?
Ansi unasemaje?
Well and good. Kwa makocha ambao wamepita Simba kwa sasa ambao anaweza akapatikana maybe ni Sven Kishingo, si ndio? Huyu hakufukuzwa Simba, aliondoka kwa sababu alihitajika nadhani na FAR Rabat.
FAR Rabat alipata ofa nzuri zaidi.
Alipata ofa nzuri zaidi, na kuna watu wengi sana wanaamini project ya Simba ambayo ilifanikiwa kwa kipindi cha misimu minne mfululizo ilisukwa pakubwa na Sven. Kwa hiyo ana hiyo ability, lakini nenda katazame CV yake tangu ameondoka Simba. FAR Rabat nadhani amedumu miezi 4, ameondoka amekwenda Aba ya Saudi Arabia, alidumu miezi 2.
Ametoka huko amekwenda Wydad Casablanca miezi 2, ametoka hapo amekwenda Belouizdad mwezi mmoja na nusu. Lazima ujiulize, yani kuna nini? Yani kocha unadumu mwezi mmoja na nusu afu unafukuzwa miwili, ina maana kutakuwa kama kuna tatizo.
Miwili.
So to me Simba nikitazama wachezaji waliokuwa nao na kwa hali waliokuwa nayo, mimi ningekubali kutoa kiasi cha pesa ambacho Julian Shava anahitaji, kocha wa ASEC Mimosas. Kwanza huyu kocha ana experience na soka la Afrika. Unajua amekuwepo toka mwaka 2011 Afrika. Aliletwa kutoka Ufaransa akaanza kuifundisha timu ya vijana ya ASEC Mimosas. Wamemuona anafaa 2018 19 wamemkabidhi timu ya wakubwa. You see, ASEC imekuwa ni timu ambayo inabomolewa kila mwaka, lakini anajua kutafuta proper replacement. Ni muumini kwanza wa kulea vijana, you see, lakini pia tactically ni kocha mzuri sana wa kutengeneza timu ya wakubwa na ikaleta matokeo ya papo kwa hapo. Nenda katazame ile intake ya kina Aziz Ki ameondoka, akina Karim Konate amekwenda, au akina Pacome Zouzoua ambao walikuwa hawapati nafasi ya kuanza mara kwa mara, wamepata nafasi, wameanza kucheza. Akina Poku wamepata nafasi. Then imekuja hii intake ya kina Pacome Zouzoua ameondoka, akina Kwasi Otola yao wameondoka. Sasa hivi unaona kuna wachezaji wengine pia amewapa nafasi, wanacheza, timu inafanya vizuri, ipo hatua ya makundi. Nikijaribu kuangalia kikosi cha Simba, ninaona kumekuwa kuna ufinyu wa kuamini vijana. Wanatakiwa kuleta mwalimu ambaye pia ana hiyo trust kwa vijana. Yaani nikiangalia kama akina Duchu, akina Israel Mwenda, akina Kazi pale, bwana mdogo huyu mshambuliaji anaitwa nani? Mzanzibari yule.
Ndio, nakumbuka.
Ya Mzanzibari yuko pale. Ni vijana ambao unaona kabisa wana kitu, lakini
Wamestaki kutokana na mifumo ya mwalimu pia.
wanahitaji kupata huyo mwalimu ambaye tactically ni mzuri. Kitu kingine ambacho kinanivutia kwa Julian Shiva ni aina ya mazoezi ambayo wachezaji wa ASEC Mimosas wanapewa. Brother, nenda kaangalia wachezaji wote wanaosajiliwa kutoka ASEC wako fit kweli kweli. Yaani wako fit physically, technically wako fit kweli kweli. Kwa hiyo inaonekana ni moja kati ya mwalimu ambaye anajua kuwatrain wachezaji. So ingekuwa ni vizuri unampata mwalimu kama yule afu unampa uhuru wa kumtafuta fitness coach wake ambaye anamjua, kwa sababu walimu wengi sana huwa wanapenda kwenda na walimu wao wa viungo. Sasa unampa uhuru wa kuleta mwalimu wa viungo ambaye anamwamini yeye, kwa sababu anajua aina gani ya mazoezi watapata wachezaji. Nadhani Simba wangeweza kutoka hapo walipo na kwenda mbele zaidi. So to me hakukuwa na haja kubwa sana ya kupeleka jicho wapi wapi wapi. Nenda kaivunje ASEC. Tulikuwa tunazungumza asubuhi hapa, Jojobo anazungumza wachezaji wa Afrika Magharibi wanalipwa dola 1500, si ndio?
Mzigo upo.
1500 zenyewe ni kubwa.
Sasa unakuta
1500 yenyewe ni kubwa.
mchezaji obviously mchezaji anaweza kuwa analipwa pesa nyingi kuliko mwalimu. Kwa hiyo timu kama Simba anaweza kuafford hata kumpa hata dola 6,000 mwalimu kama yule pale. Mlete, mkabidhi timu. I'm sure yule anaweza kufanya kazi sahihi.
Okay, tusubiri tuangalie nini ambacho kitafanyika, nani atapewa mikoba Msimbazi pale, na hili.
Mazoea.